Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kitu chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumegedani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya CEO Wasafi, hapa tunamzungumzia bwana mkubwa Diamond bana kutangaza vita kwa ndugu yetu Rayvanny Vanny Boy pamoja na bwana mkubwa Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Music Worldwide. Hii ni baada ya siku ya jana bana tumeona ndugu yetu Chris Brown bana kucheza nyimbo ya bwana mkubwa Diamond inajulikana kwa jina la Komasava, na kiukweli imetrend kinoma noma baada ya ndugu yetu huyo kusambaza hiyo video kuonekana kwamba kama vile ameikubali hivi ngoma ya bwana mkubwa Diamond inajulikana kwa jina la Komasava. Sasa ikumbuke kwamba hapa Tanzania bana ndugu yetu Rayvanny pamoja na bwana mkubwa Harmonize bana wameungana, lengo na nia kutengeneza mazingira ya kuishusha hii ngoma ya bwana mkubwa Diamond inajulikana kwa jina la Komasava, na waliachia ngoma yao inajulikana kwa jina la Sensema, nayo kiukweli imetrend kinoma kwenye mitandao ya kijamii na kila mtu alipokea vizuri hiyo nyimbo ya ndugu yetu Rayvanny Vanny Boy pamoja na bwana mkubwa Harmonize. Kumbuka kwamba wawili hawa bana wametoka mikono salama bwana mkubwa Diamond. Sasa walitengeneza mazingira ya kutaka kuishusha hii ngoma ya bosi wao Diamond, na baadhi ya watu kusema kwamba huenda ikawa labda Diamond aliwatuma Harmonize pamoja na Rayvanny ili waweze kutengeneza hizi trending tu ambazo kama kawaida yao, kwa sababu Diamond bwana ni miongoni mwa wasanii wabunifu sana, amekuwa wakitafuta trending kutoka jamii ili waweze kuzungumziwa. Huenda ikawa labda aliamua kuwatengenezea mazingira ya Rayvanny pamoja na ndugu yetu Harmonize ili waweze kuachia ngoma inajulikana kwa jina la Sensema, waweze kuonekana kwamba kama vile wanataka kuleta competition kwa bwana mkubwa Diamond, lakini ukweli ni kwamba ni kuendelea kuipaisha iko Komasava ya bwana mkubwa Diamond bana. Hayo ni maneno wamezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao hiyo ya kijamii bana. Sasa baada ya yote kupita bana, tumeona siku ya leo bana kupitia ukurasa rasmi wa bwana mkubwa Diamond bana wa Instagram bana, upande wa Insta story ameachia caption ambayo imeonekana kwamba kama vile ametangaza vita kwa ndugu yetu Rayvanny Vanny Boy pamoja na ndugu yetu Harmonize baada ya kama hapo nimekuambia mpenzi wa Bio Media kwamba ndugu yetu Chris Brown kudensi nyimbo ya Komasava ya bwana mkubwa Diamond kiukweli imempa kichwa sana ndugu yetu Diamond, naye pia kuiposti video clip kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuachia caption ambayo imeonekana kwamba kama vile yeye ni tishio, kwa maana kwamba hawezi kushindana na msanii yote hapa Tanzania. Sasa kwa hii kauli ambayo pia ameiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, imeonekana kwamba kama vile amemchana makavu ndugu yetu Rayvanny pamoja na bwana mkubwa Harmonize kusema kwamba yeye sio msanii wa level zao, kwa maana kwamba Komasava ni ngoma ya dunia, hakuna ngoma kama Komasava tokea mwaka 1961 tupate uhuru hapa Tanzania, hakuna nyimbo ambayo iliiti kidunia kama Komasava. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba mimi sio msanii wa level zenu, mimi sio msanii wa level za Afrika, mimi ni msanii wa kidunia. Hivi sasa competition zangu ni kwa wasanii wakubwa wa duniani na wala sio hapa Tanzania. Nimesikia mmeachia Sensema kudai kwamba mtaishusha Komasava, na ukweli ni kwamba Komasava itaendelea kuwa ngoma ya dunia. Hapa tu nimeachia audio. Sasa kubwa zaidi ni kwamba natangaza hatari ya vita kwa upande wenu, kwa maana kwamba siku kadhaa zijazo nitaachia video ya Komasava, nayo pia nina uhakika itakuwa bonge moja la video, kwa maana kwamba itakuwa ni video ya dunia na hakuna video ambayo itakayotoka kama hii Komasava, na wala hakuna video ambayo ilishawahi kutoka kama Komasava. Kwa hiyo kama hamjaposti video yenu ya Sensema mapema, basi msifikiria kwamba mtapost pamoja na mimi alafu hiyo ngoma yenu itatazamwa. Ukweli ni kwamba Komasava itaendelea kuwa tishio kubwa sana, na hivi karibuni nitaiachia video ya Komasava ambayo pia itaendelea kuwa video ya dunia, kwa maana kwamba hakutawahi kuwa na video ambayo nilishawahi kuitoa kama Komasava. Mkae tayari na wala msilete tishio lolote, kwa maana kwamba mimi sio msanii wa level zenu. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story kwa tahadharisha ndugu yetu Harmonize pamoja na bwana mkubwa Rayvanny baada ya kutangaza ujio wa video yake ijulikana kwa jina la Komasava ambayo hivi sasa ipo audio tu kwa YouTube, ni takriban kama wiki tatu hivi inaendea mwezi, ina zaidi ya wafuasi milioni 2 point something ambao wameitizama. Sasa itakuwaje kwenye video ambayo ameiachia? Na kama ilivyokuwa kawaida bwana mkubwa Diamond, ambapo mashabiki wamezungumza ya kwamba Diamond bwana huwa hawezi kukosea kwenye swala la video bana, huwaga anawekeza pesa nyingi sana kwenye video. Sasa kwa hii video ambayo imefanywa challenge na baadhi ya mastaa wakubwa duniani, sidhani kama ataifanyia kizembe, na ndio maana Diamond amewatahadharisha ndugu yetu Harmonize pamoja na bwana mkubwa Rayvanny Vanny Boy na kutangaza vita kuambia kwamba watoe video yao ya Sensema mapema kabla yeye hajaachia video yake inajulikana kwa jina la Komasava ambayo hivi sasa imekuwa tishio la kidunia bwana, kitu ambacho bado kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Baadhi ya mashabiki wameendelea kusema kwamba Diamond bana ni miongoni mwa wasanii ambao bado anaendeleza tambo, kwa maana kwamba alisha kuzungumza kusema kwamba toka mwaka 2009 mpaka hivi sasa ameendelea kufanya hit song na ni miongoni mwa wasanii wa kuogopeka sana hivi sasa, kwa maana kwamba hakuna msanii yeyote hapa Tanzania ambaye anaweza kufanya competition na bwana mkubwa Diamond, lakini pia hakuna msanii yeyote wa Afrika ambaye anaweza kushindana na bwana mkubwa Diamond kwa hiki ambacho amekuwa akikifanya hivi sasa, kwa maana kwamba Tumeona wasanii wengi wa Afrika ikiwemo kina Davido, ikiwemo ndugu yetu Wizkid, wakina Burna Boy walishafanya poa sana, lakini hakukuwahi kupostiwa kwa challenge yoyote kama hii ambayo inaendelea kwa bwana mkubwa Diamond kwa wasanii wakubwa duniani. Haya ndio maneno yanazungumza baadhi ya mashabiki ambao wanamsupport bwana mkubwa Diamond kwa hiki ambacho amekuwa akifanya. Lakini baadhi ya mashabiki wamesema kwamba Chris Brown ni msanii wa kawaida sana, lakini pia Pogba naye pia ni mchezaji wa kawaida. Mpaka sasa Pogba amefungiwa zaidi ya miaka 4 huko Juventus, kwa maana kwamba hajihusishi tena na masuala ya soka mpaka ameingia kwenye movie. Kwa hiyo hawa wote ambao wamekuwa wakifanya challenge ya bwana mkubwa Diamond ni wa kawaida sana. Labda tungeshtuka endapo kama labda kina Quavo huko wangeweza kuposti nyimbo ya bwana mkubwa Diamond, labda kina 21 Savage na wasanii wengine wengi sana wakubwa malapa huko Marekani, labda kidogo yangeshtuka kusema kwamba Diamond sasa ni mkubwa. Lakini kwa hawa wasanii ambao imeonekana kwamba hivi sasa chati yao imeanza kupotea, lakini pia wale wachezaji ambao imeonekana kwamba wameanza kupotea kwenye masuala ya game, wala hawawezi kuleta tishio. Hayo ni maneno yanayozungumza baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wamsupport bwana mkubwa Diamond kwa lolote na kusema kwamba Chris Brown ni miongoni mwa wasanii wa kawaida sana na wala hawana tishio lolote, kwa maana kwamba asiwatishie kwa Chris Brown kudance hiyo nyimbo yake. Chris Brown ni msanii wa kawaida. Hata Harmonize naye pia alishazungumza hilo. Kwa hiyo imeonekana kwamba Diamond amekuwa kama vile akijisifu kama mtandao kijamii kama ilivyokuwa kawaida yake, lakini baadhi ya watu wameendelea kutengeneza mazingira ya kumuona kwamba kama vile anajisifia kwa kitu ambacho hakina mantiki yoyote, kwa maana kwamba Chris Brown ni msanii wa kawaida sana. Kama alishawahi kupost nyimbo hata Misso Misondo, ndio yeye Diamond. Ukweli ni kwamba Chris Brown ni msanii wa kawaida sana. Hiyo ni kauli ambayo imezungumzwa na baadhi ya mashabiki ambao hawaendelee kumsupport bwana mkubwa Diamond, lakini pia ni kauli ambayo ilizungumzwa na ndugu yetu Harmonize, kwa maana kwamba inaonekana kwamba bado anaendelea kujipiga kifua kwamba video ya Sensema itakuwa kali zaidi kuliko video ya bwana mkubwa Diamond ambaye ametangaza kuitoa siku kadhaa zijazo, inajulikana kwa jina la Komasava. Ni kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa basi, wewe mpenzi mfuatiliaji wa media, unahisi kwamba video ya ndugu yetu Diamond inajulikana kwa jina la Komasava itaendelea kuwa tishio kama hii audio ya bwana mkubwa huyo Diamond, na unahisi kwamba Sensema ya ndugu yetu Rayvanny pamoja na bwana mkubwa Harmonize unahisi kwamba itakuwa ni video bora sana ya kuzidi Komasava ya bwana mkubwa Diamond Platnumz? Hem, drop your comment hapo chini tujue kwamba kati ya Komasava ya bwana mkubwa Diamond na Sensema ya ndugu yetu Harmonize na Rayvanny ni ngoma ipi ambayo itaachiliwa video bora ambayo itahiti hapa Tanzania na nje nchi ya Tanzania kwa ujumla. Ukidrop your comment hapo chini tutapita na video ya Hope Enjoy tufikia. Fahamu ya kwamba mwisho wa update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi uko na trend Baba Media, ambacho nakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati, maana Bio Media ni kituo chako bora kwa kupatia updates zote za mastaa wanawapenda ndani na nje nchi ya Tanzania, na ni kila siku. Kwa hiyo wale ambao watakaendelea kupata mfululizo wa habari zetu ni wale ambao watakaobonyeza neno subscribe, lakini pia wale ambao watakao turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, na maana itakuwa rahisi sana kadri uko na post habari zetu hapa Bio Media, itakuwa rahisi kuwafikia wao kwa wakati. Bado ulikuwa nami Mwana Rafikia, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kubaki nasi bana, maana hiki ni chako sahihi kwa ajili ya kupatia updates za mastaa wote ambao wanapenda ndani na nje nchi ya Tanzania. Baki nasi for more updates.